Dada Beatrice, karibu.
Asante sana.
Umetokea wapi?
Nimetokea mkoani Singida.
Moja kwa moja?
Hapana, sio moja kwa moja.
Aha.
Nimetoka Singida kwa sababu moja, nilikuja huku kutafuta kazi, na nilipokuja kutafuta kazi, kuna mtoto wa shangazi yangu kabisa, ni shangazi yangu ndugu wa baba kabisa, na yeye anafanya kazi kama hizi.
Ehe. Ehe. Okay.
Nilipofika huku sasa, pale ninapokaa mimi kwa dadangu mimi hapendi kumuona mtu yani anatoka pale nyumbani kwake, anapenda tu mtu awe anakaa tu pale.
Mhm.
Sasa mimi nikaja kumsisitiza, nataka nikafanye kazi, nikafanye kazi, nasema uendi.
Mm.
Sasa huyu mtoto wa shangazi yangu ambaye ni binamu yangu mimi, nikaja kumwambia mimi nina shida na kazi, nifanye kazi kama zako, kwa sababu mimi kazi zinazipenda.
Mm. Mm.
Hizi kazi mimi naweza nikasema hizi kazi ni za kwangu. Kwa nini nasema ni za kwangu?
Hizi za ndani.
Kwa sababu mara nyingi sana babangu alikuwa akinisia, ananiambia nataka nijenge frame pale barabarani ili nikufungulie unachopenda.
Mm. Mm.
Mimi natoroka, na nikitoroka naenda kuangukia kwenye kazi za ndani.
Ehe.
Umeona sasa? Kwa hiyo alivyoniambia hivyo akaniambia haina shida nakutafutia.
Ehe.
Nikamwambia basi, nikawa nampigia simu, naiba simu, yani hivyo. Nisaidie maana sina dakika. Kwa hiyo dada akienda dukani tu mimi nachukua simu.
Mhm.
Nisaidie basi.
Mm.
Akaniambia kuna namba nitakutumia.
Mhm.
Akanitumia na vocha.
Mhm.
Aliponitumia na vocha mimi nikachukua zile namba nikapiga. Yaani ile ni namba za kwenu sasa.
Ndio za kwetu. Mhm.
Yaani nilipopiga kwanza naambia dada karibu, yani najisikia amani. Nikasema ni kama vile yani sio yani kama naenda kufanya kazi tu Oman, yani nakaribishwa ni kama sio Tanzania.
Ehe.
Yaani nimeongea naye ni mkarimu, hana hata shida, akanielekeza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikaja sasa dadangu amerudi kazini sasa, nimefanya usafi, nimedeki, nimeosha vyombo, yaani natamani nipulizie na spray nyumba inukie kabisa.
Fanya kila kitu. Mhm.
Alipokuja sasa, yani naanza kumkumbusha yale mambo ya nyumbani nyumbani ili kusudi yani nimuweke sasa kwenye amani.
Eh. Mhm.
Sasa alipokuja nikamshawishi, mara ya kwanza hata hakulielewa vizuri, mara ya pili yani nimeanza kusotea tangu tarehe 8 mpaka anakuja kukubali tarehe 14. We, kila siku mimi naomba msaada pale.
Mhm. Naambia.
Yani kama vile yani sasa naomba nikafanye kazi.
Unamwambia dada, naomba nikafanye kazi.
Wewe unafanya kazi na nani? Kwa niambie kazi mimi naipenda.
Mm.
Akaniambia kwa nini unaipenda? Nikamwambia kwanza ukienda kufanya kazi za ndani inakuepusha kwenye mambo fulani. Yaani inakuepusha kwanza kwenye mambo, yani zile tamaa tamaa zile, kwanza wewe mwenyewe unaweza kujilinda kama msichana.
Mm. Ndio.
Nikamshawishi hivyo akanikubalia.
Mm.
Nikamrudia sasa huyu Joyce Karia huyu alivyoongea naye.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo unatakiwa niwe na vigezo gani?
Mhm.
Akaniambia unatakiwa uwe na pasipoti 2 na barua kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Mm. Mm.
Sikuchelewesha muda, nikampigia kakaangu, kwa wapi?
Mm.
Niko nyumbani, njoo nichukue ukanitafutie hizo barua.
Mm. Mhm.
Akaenda akanitafutia hizo barua, kweli tulifanikiwa tukapata.
Mhm.
Nikakaa sasa, nikaa nasubiri nije huko.
Mm.
Kavuta vuta siku we juzi sasa, nikamwambia dada, vipi lile swala niende? Akaniambia jiandae uende.
Mm.
Jana nimejiandaa, nimefua.
Mhm.
Leo asubuhi safari ya kuja huku Nyuki.
Umekuja leo?
Nimekuja leo.
Okay, karibu sana.
Nimepokewa vizuri, nimeoga mara mbili mpaka sasa hivi ninaponiona. Yaani amenipokea vizuri, nimekuta dada wengi kwanza asubuhi nilipofika nikajua, kwani mbona dada wengi? Au ndo nabaki hapa hapa yani.
Eh. Ehe.
Ndio hivyo bana, nashukuru huduma zenu ni nzuri.
Ehe. Kweli eh?
Yaani naombeni mwe mnawashauri na dada wengine. Sasa hivi yenyewe marafiki zangu hapo nawaleta.
Mm.
Nitawapa namba zenu yani waje wafanye kazi na wenyewe, yani hivyo yani.
Yeah. Kwa hiyo malengo yako ni nini?
Malengo yangu mimi, kwanza mimi hapa yani ninavyoona mikono yangu inapocheza cheza ninapenda sana kusuka.
Eh, unapenda kusuka.
Napenda kusuka, yani kuremba remba dada hivi, yani mimi napenda.
Eh, ndio vitu vyako.
Yaani mimi ndo napenda.
Okay.
Na baba kisa cha kusema nifungulie hiyo frame, na alikuwa anajua kabisa napenda tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kusuka suka, maana nichukue nguo nifunge mara hivi.
Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani natamani niende nikafanye kazi. Nikishafanya kazi kwa huo mkataba wa mwaka mmoja nipate pesa kwa ajili ya kwenda shule sasa tena.
Mhm. Mhm.
Niende nikajifunze vizuri sasa, yani nijue sasa issue zangu.
Mm, vizuri sasa. Ishu za ya eh.
Na nikishajifunza hizo issue zangu hizo, nishamaliza hapo miezi najua mitatu mimi nitakuwa nishakamilisha.
Mm, mm, mm. Uko vizuri kwa sababu ni kipaji unacho.
Hivyo nikishamaliza hiyo miezi mitatu naenda sasa sehemu ninayochagua mimi nikipenda mimi, naenda nafungua biashara.
Mm. Mhm. Mm.
Nikishaifungua ile biashara na imani nitapata wateja.
Mm.
Nikishapata wateja narudi sasa kufanya kazi sasa.
Kwa ajili ya
Na naweka mtu mwingine.
uko saluni kwako unaweka mtu, unarudi kufanya kazi, halafu unakuwa unakuja kutafuta nini
Naweka mtu mwingine. Mimi naingia kufanya kazi tena. Hiyo pesa sasa, hiyo ndo nataka ije ifanye kitu kingine.
hiyo tena utakayokuwa unakuja kunani.
Eh.
We malengo yako sio ya nchi hii.
Yaani ndio hivyo, kwa sababu siwezi nikaridhika, yaani siwezi kuridhika yani haraka kiasi hivyo.
Eh. Mm, mm, mm.
Hapana, nitafanya kidogo hivyo yani, hata kama nikiwa kule kazini nitakuwa pia na hivi, kama kuna kitu kimepelea changamoto hivi.
Sawa sawa. Mm,
Hizi kazi zina changamoto, lakini ukiwa una akili hamna kinachoshindikana.
mm. Hamna kinachoshindikana. Sawa kabisa. Okay, kwa hiyo mi nimependa kwamba utaanzisha saluni alafu wewe utakuwa ni mmiliki wa hiyo saluni. Kuna watu wanafanya kazi, kwa hiyo inatengeneza faida wakati wewe uko huku unafanya kazi.
Mimi napenda inatengeneza faida, alafu mimi niko huku nafanya kazi.
Issue ni kwamba hizi kazi, unajua kuna biashara ambazo usipokuwepo ni yaani utahakikishaje? Hiyo ni muhimu sana kabla hujaenda kutekeleza hilo wazo, ufikirie kwamba kama unafungua saluni yako uache mtu, wewe uje tena ufanye kazi.
Nita
Uaminifu vipi hapo na utamonita vipi? Atakwambia leo hamna wateja walokuja, kumbe kashasuka. Yani kuna biashara na sisi nakwambia sisi especially naona kuna watu wengi sana swala la uaminifu ni changamoto, changamoto sana.
Chacha.
Yaani kuna biashara ile ukiwepo, kwa mfano biashara ya chakula mara nyingi hasa hizi zinazoanza, ukishakuwa na kampuni kubwa umeweka system manini makamera manini, kila kitu kinaingia kwenye system na nini, hiyo kidogo. Lakini hizi za ndio unaanzisha, mara nyingi natakaga we mwenyewe ulioanzisha uikuze. Kwa hiyo nakwambia mambo ambayo itabidi uyafikirie ili usije ukahangaika, umetafuta hela yako, umeenda kuanzisha saluni, unamwachia mtu, kumbe ndio umeua na nini na umeangamiza.
Ni kweli nimeangamia.
Fikiria, sisemi haiwezekani, lakini fikiria njia ambazo utakuwa na uhakika kabisa kwamba naweza kumonita. Labda una ndugu yako mwaminifu sana ambaye naye utamweka pale, labda ni kazi yake na una uhakika kwamba hawezi kufanya vitu sio. Yaani njia ziko nyingi, ila nachotaka tu kukwambia ni kwamba kila kitu kinawezekana hapa duniani, kila kitu.
Hakuna shida.
Na wakati mwingine unafanya, ukikosea ndio unajifunza.
Ni kweli kwenye wengi haliharibiki neno. Si unaona ushauri ndo kila kitu.
Yes. Eh, eh.
Alafu mimi ni mtu mmoja ambaye napenda kupokea maonyo kweli.
Eh, umeona eh? Eh, umeona.
Sijali kuhusu hilo.
Sasa kitu kingine ambacho umekiongea ambayo naona una potential kubwa ya kupata hela nyingi. Umesema unapenda hizi kazi. Umesema hizi kazi ndio unazipenda au?
Hizi kazi mimi nazipenda.
Na unazimudu.
Kwanza nazimudu nawe
Sasa kuna hizi professional umezisikia?
za
Hizi professional hapa kwetu mshahara 300,000.
nimezisikia, lakini sasa mi naona si ni labda ile ya 300,000 ile naona kama vile, kwani na ile si ina kaneno fulani kananichanganya, ni Kiingereza pale kidogo
Mm. Aha, kuna Kiingereza ambacho unaweza ukaendelea kukisoma, lakini muhimu sana ni ujuzi wa hizi kazi. Hizi kazi kuna, kwa sababu wateja wengi wa kwetu wengi ni Watanzania. Kuna wachache ambao Kiingereza kwao sio issue, wachache, lakini lazima uwe umeenda kusomea hii kazi, na hizi kazi kozi zake ni fupi, miezi 3, sijui miezi 6 unakuwa umemaliza. Kwa hiyo ukija hapa kama mtu uliosomea na kweli unajua kufanya hizi kazi tofauti na kinyumbani nyumbani, unajua kufanya muda mrefu kwenu, sijui kwa mume ulikuwa unampikia, ni tofauti na ukiwa umeenda kusomea kwa ajili ya kwenda kufanya kutoa huduma kwenye mahoteli makubwa ambako wanaingia watu wa kimataifa na nini na nini, kuna tofauti.
tofauti na kwenda kufanya kazini kweli.
Kwa hiyo ukishaupata ule ujuzi sasa, ule wa ujuzi wa kimataifa ule, ukija hapa unaenda kupata hizo kazi za mishahara ya juu. Naona hiyo fursa kwa watu ambao mnapenda kazi za hizi za kufanya hizi kazi vizuri, mkiongeza hiyo nani, kwa sababu mtu anasema nataka nikasome cherehani, lakini ukiangalia baada ya kusoma cherehani unaweza ukastruggle sana kuja kufanya biashara vizuri, au kupata labda wateja wa kushona, umeona, au kupata labda sehemu utakayoajiriwa kushona. Lakini kwenye fursa hii ya kazi hizi kwa sasa hivi tunayo promote sisi, unaweza ukasomea mapishi na ukatoboa, yani ukapata kazi ya mshahara wa 300,000, alafu sasa ndio ukaenda kusomea kitu chako, kwa mfano hiyo kusuka au mambo ya kushona. Kwa hiyo kama mtu anataka kwenda kozi ya kwanza, ningemwambia soma kwanza hizi kazi za ndani, ili wakati inaendelea kukuletea hela, wewe ndio unaendelea kusoma vitu vyako vingine ambavyo unapenda. Sijui kama nimeeleweka. Nimeeleweka eh?
Mm.
Eh, hapo unakuwa kidogo ume work smart badala ya kuendelea kufanya tu kama traditional traditional, Ongeza ujuzi. Ujuzi ukiwa vizuri, unashangaa una nani. Kama wewe uko vizuri sana kupika, ungekuwa na cheti, yani wewe 300,000 400,000 unapata kazi. Ila sasa cheti ndio hivyo. Kwa hiyo na shule hazina mwisho, elimu haina mwisho.
Elimu haina mwisho.
Kuna watu wanasoma huko mpaka washakuwa wazee bado wanasoma. Kwa hiyo as long as wewe ni mzima, ongeza ujuzi, ongeza kitu chochote cha kitakacho kuongezea nini thamani kwenye maisha. Sisi tunaelewana?
Eh,
Kwa hiyo mtakapojipanga huko mtajua jinsi gani mtafanya muweze kuja kufanya hizi kazi za professional.
eh.
Sawa?
Sawa madam, asante sana.
Karibu sana. Haya.